Assalamu alaikum, shalom, Bwana asifiwe. Hizi ni updates ya kinachoendelea katika vita vya Palestina na Israel. Kumekuwa kuna mkutano wa dharura katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wakijadili kinachoendelea kati ya Israel na Palestina. Hakuna mwafaka wote uliofikiwa, ila kuna vitu viwili nataka nikuonesheni ili muelewe kinachoendelea. Pande mmoja, upande wa Marekani na msimamo wake, na upande wa pili ni upande wa Urusi na msimamo wake. Tusikilize wawakilishi wa hizi nchi ili tujue kila mmoja msimamo wake ukoje. Huyu ni mwakilishi wa Marekani kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Taifa. Anasema kwamba Rais Biden amesema kwa uwazi kabisa
Today we will support Israel. We will help them
kwamba tutawasupport Israeli, tutawasaidia Israeli
in carrying out their inalienable right to their self-defense.
kutekeleza haki yao kwa ajili ya kujilinda.
So I would just leave it at there for the moment.
Kwa hiyo nitaiacha hapo kwa sasa hivi.
We will obviously be having discussions with Israel as to how we can best support them
Tutakuwa tuna majadiliano na Israeli kwa jinsi gani ambavyo sisi tunaweza tukawapa msaada bora
as they take on this violent terrorist entity, Hamas.
wakati wanapambana na ugaidi huu wa Hamas.
My message is
Sasa huyu ni mwakilishi wa Urusi wa Umoja wa Mataifa, tumsikilize.
important to stop the fighting immediately,
Anasema tunataka kusimamishwa kwa mapigano immediately, sasa hivi,
to a ceasefire
ceasefire,
and to meaningful negotiations, which was stalled for decades, and that
na watu wakae kwenye majadiliano, kitu ambacho kimekuwa kinatakiwa kifanyike kwa miongo mingi.
is partly a result of unresolved issue.
Sasa tukianza na Marekani, kama umesikia msimamo wa Marekani kwamba wao wana support kwa njia yoyote ile Israeli anachotaka kufanya katika hali ya kujilinda na kulinda maeneo yake, na hakuna popote aliposema kwamba tunataka machafuko yaishe, tunataka vita viishe, tunataka watu warudi mezani. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wao kwamba wanataka hivi vita viendelee, wanataka mashambulizi haya yaendelee, kwa sababu lao wangekuwa hawataki, wangesema sikiliza, tunachotaka ni kwamba watu wakae mezani, tunaita pande zote mbili zisitishe mapigano. Lakini wao wanasema kwamba sisi tuko tayari kusupport kwa njia yoyote Israeli anachokitaka na kuwapa msaada wowote, na ushahidi ni vitendo vyake. Marekani imetuma Carrier Strike Group. Sasa nitakuchambulia Carrier Strike Group, lakini ukiacha hiyo Carrier Strike Group, vile vile wametuma ndege za ziada kwenda katika eneo linalozunguka mgogoro kwa ajili ya kusupport Israeli, na wamesema sasa hivi wakati tunaongea tayari ammunition ni silaha au risasi zinazohitajika katika mashambulizi ya Israeli dhidi ya Palestina tayari vinakuwa airlifted, kwa maana kwamba viko njiani kuelekea Israeli. Sasa tuangalie kilichotumwa ni kitu gani. So ukisikia Carrier Strike Group, huwa kawaida kuna aircraft carrier, kuna meli kubwa kwa ajili ya kubeba ndege za kivita. Na hii naomba uielewe kwamba meli hii ya USS Gerald R. Ford CVN 78 ndo meli kubwa zaidi yenye kubeba ndege za kivita duniani. Kwa hiyo sio kwamba wametuma tu ili mradi carrier yoyote, wametuma kubwa zaidi duniani ambayo ina aina kadhaa za ndege. Ina F-35C, F-35 kuna A, B na C. C au ni maalum kwa ajili ya aircraft carrier, lakini vile vile kuna FA-18E, vile vile kuna Super Hornet ambayo ni E-2D Advanced Hawkeye, hii ni kwa ajili ya surveillance. Kwenye Carrier Strike Group vile vile kuna meli ndogo ndogo za kivita. Kuna USS Normandy ambayo ni guided missile cruiser. Cruiser hii kwa maana kwamba inabeba mizinga kwa ajili ya kushambulia. Kuna meli, yani hizi jumla ziko tano. Hii Normandy ni Ticonderoga class, huwa kuna class, lakini vile vile kuna Arleigh Burke class missile guided destroyer ambazo ni moja ya destroyers bora kabisa ambazo ziko majini. Kwa hiyo ziko tano jumla. Sasa unatakiwa uelewe hizi zote, kila moja ina uwezo wa kubeba Tomahawk 90. Kwa hiyo ukipiga 90 mara 5 unapata jibu kwamba kilichotumwa kule kina uzito kiasi gani. Ukiangalia upande wa pili ambao ni Mrusi. Mrusi umesikia ujumbe wake very straightforward kwamba anataka mapigano yasitishwe immediately na watu warudi mezani kwa ajili ya kujadiliana.
Na amesema haya majadiliano yalitakiwa yafanyike miaka mingi sana, lakini watu wamedharau majadiliano, ndio kilichotokea haya, ndio kilichopelekea leo kwenye haya mapigano. So hapo utakuja kuelewa Marekani anataka vita viendelee, Urusi anataka vita visitishwe. Kwa ufupi, inamaanisha nini? Inamaanisha hivi vita vitakuwa ni virefu, sio vita ambavyo tushazoea labda vya siku moja, mbili, tatu, wiki, wiki mbili. Kuna uwezekano mkubwa sana hivi vita vikawa virefu, na ukiona mpaka Marekani ameleta battle group, ujue ameshahisi kuna hatari ya nchi zingine huenda kutaka kuingilia kati, na kitendo cha kuleta carrier battle group na vile vile kuleta ndege zingine katika ukanda huo unatuma ujumbe kwa nchi zozote au vikundi vyovyote ambavyo vinataka kuingia katika vita hivi. Kwa hiyo kwa uelewa wangu hapa, hivi vita vinaonekana vitakuwa ni virefu na huenda kukawa kuna players wengine wakajiunga kwenye vita hivi. Kadri kunavyokuwa kuna updates, DJ Sma atakuleteni updates. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Lakini currently niko nafanya research, nimeona kwamba watu wengi hivi vita wanavifahamu kwa juu juu. Kwa hiyo imebidi nirudi nyuma, nafanya kuna kipindi ambacho nakiandaa, kuna mada ambayo naiandaa, itaanza hivi vita na chimbuko ya haya matatizo tangia mwanzo kabisa all the way mpaka tulipofikia hapa. So italeta watu kuelewa vizuri zaidi. Ila in the meantime, hizi ndo updates. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section as usual. Support yako ni muhimu. Chochote ulichonacho, 5,000, 10,000, zaidi au less than that, 2,000, 3,000, tuma namba hapo. Support yako ina umuhimu, ndio inatuwezesha sisi kuweza kununua bando kwa ajili ya kutuma, kwa ajili ya kuupdate, kwa ajili ya vifaa na vitu kama hivyo. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ Sma 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.
Umeshasikia kwamba biashara ni matangazo. Ni kweli, lakini tangazo lazima livutie. Sauti nzuri, video au graphics nzuri vina maana kubwa. Usihangaike tena, wasiliana nasi SNS, tutaifanya kazi hiyo kwa bei unaoweza kuimudu. Tutumie ujumbe WhatsApp 0659 250 389 au email info@snstz.com. Tupe unachotaka kusema kwenye tangazo lako, mengine tuachie sisi.